Wanageuzwa geuzwa. Yani Tabora anajifanyia anachotaka. Anakuja Dar es Salaam anachukua utamu wa nyuma mwiko anaondoka. Mkuu wa mkoa wetu Albert Chalamila mheshimiwa atajisikia unyonge kiasi gani? Timu zake za mkoa wa Dar es Salaam zinanyanyasika, watu wanageuzwa geuzwa. Yani Tabora anajifanyia anachotaka. Anakuja Dar es Salaam anachukua utamu wa nyuma mwiko anaondoka. Ni mambo ambayo kusema kweli alikuwa anatumiza pakubwa, lakini tukasema no sweat, wanetu tutawalipizia kisasi. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumekuja kuikomboa Dar es Salaam na kurejesha heshima ya Dar es Salaam na kurejesha utawala wa Dar es Salaam na kuwakumbusha kwamba sisi ni watu wa mjini. Tumemkaanga bao tatu za kikatili vibaya mno Simba Sports. Kisasi kimelipwa. Ugomvi wa Tabora na Dar es Salaam umemalizika rasmi sasa. Kila mtu aendelee na shida zake. Anaruhusiwa lakini Tabora kuwarudia wale aliowafanya vibaya, anaruhusiwa. Sisi hatumkatazi. Anaruhusiwa kuwarudia mmoja baada ya mwingine. Na timu anayo kusema kweli Tabora ya kufanya hivyo. Bahati mbaya ni kwamba amekutana na Simba ya hatari sana, Simba tishio mno, Simba ambayo hakuna binadamu anatamani kukutana nayo hivi sasa. Ndicho ambacho kimemkuta Tabora hii leo.
Sawa, tuje kwenye mechi yenyewe. Tumecheza ugenini, lakini kama tupo nyumbani kwa kiasi kikubwa, robo tatu pengine mashabiki wote walikuwa wa Simba na wameshangilia mwanzo mwisho. Lakini kuna mechi yenyewe, kama kuna kitu ambacho nataka kuzungumzia kama ambacho mimi sijakuuliza kabla tujaenda kwenye mada inayofuata.
Sio robo tatu, uwanja mzima ilikuwa ni mashabiki wa Simba, na nafikiri hii ndio mechi ambayo imeingiza mashabiki wengi sana msimu huu za nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ali Hassan Mwinyi imejaa na imejaa mashabiki wa Simba, lakini hii ndio mechi ambayo nimeshuhudia wanasimba wengi zaidi. Yaani wanasimba wengi wa Dar es Salaam nimewaona Tabora, wanasimba wengi wa Mwanza nimewaona Tabora, wanasimba wa Singida nimewaona Tabora, wanasimba wa Dodoma nimewaona Tabora, wanasimba wa Shinyanga nimewaona Tabora, yaani wanasimba wa Kigoma wapo Tabora. Nimeona wanasimba wengi mno hapa Tabora. Yaani nikadhani tupo kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Wanasimba wamekuja kutoka. Sasa nilivyoona ile idadi ya watu wanasimba kutoka maeneo mbalimbali, nikasema Tabora atakufa atake asitake.
Na vizuri amekufa.
Amekufa vizuri kabisa, tumemfanya vibaya, amechukua chuma tatu, na mechi ya kwanza tulimgonga chuma nne. Chuma nne. Mechi hii amechukua chuma tatu, chuma saba, anakwenda kumaliza msimu kwa namna hiyo.
Sawa, chuma 7.6 nzuri kabisa. Lakini hii leo tumeweka rekodi nyingine. Lionel Ateba mabao mawili, amekuwa na mwendelezo wa kufunga tangu kwenye michuano ya CAF mpaka hivi sasa. Lakini pia amechukua tuzo nyingine ya mchezaji bora wa ligi. Hii ni tuzo yake ya tatu. Pengine unaweza kuzungumzia hilo, lakini pia mwendelezo wa Ateba kufunga, lakini pia wachezaji mmoja mmoja leo amefunga Shomari Kapombe, na unafikiri pia tulikuwa na nafasi ya kuweza kufunga mabao zaidi ambayo tumefunga ile kulingana na nafasi ambazo tumepata?
Ya, tungeweza kumfunga hata bao 8 huyu Tabora.
Nane nyingi kaka.
Alikuwa ameshalegea baba. Alikuwa ameshalegea. Alikuwa ameshalegea. Huku Kandaziwa, mimi ni kwetu huku Kandaziwa. Kuna viazi fulani vinaitwa matobolwa. Au vijui?
Sivijui kaka, ndio maana nimenyamaza.
Nisikilize mimi.
Nakusikiliza.
Matobolwa ni viazi vinakatwa katwa, viazi vitamu vinakatwa katwa, vinaanikwa juani, vinakauka, alafu unakuja unavipika, unapata kama uji uji hivi, unakula na mlenda, inakuwa laini.
Matobolwa hiyo.
Ndivyo alivyokuwa Tabora hii leo, alikuwa amelegea vibaya mno. Pumzi ya moto kaka, uisikie mbali, ikikusogelea pumzi ya moto lazima ulegee viungo vyote. Kwa hiyo Tabora tumempelekea pumzi ya moto, na kusema kweli tulistahili huu ushindi, kwa sababu ukiangalia timu yetu hivi sasa performance ya mchezaji mmoja mmoja imeimarika pakubwa sana. Tazama kiwango bora cha Musa Kamara, lakini njoo kwenye ukuta wetu, hapo ndo hakunaga mashaka hata kidogo. Kazi nzuri ambayo anaifanya Hamza Abdulrazak pamoja na Che Malone imetengeneza ukuta wa hatari sana. Lakini mapacha Kulwa na Doto, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wamekuwa na ubora usioshuka. Sijui wanatumia nini wale watu.
Waulize.
Yaani ni binadamu ambao viwango vyao havishuki. Na huu ndio mwaka pekee ambao kila mtu anajua kama Shomari Kapombe ana miaka 22 na siku 5.